Muda wa saa 5:30 za asubuhi katika eneo linaloitwa Bugarika, kata ya Pamba, wilaya ya Nyamagana, Inspekta wa polisi Isa Masudi akiwa na askari wenzake kwenye doria hapa mjini alipata taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba wamemwona kijana askari ambaye wanamtilia mashaka kama kweli ni askari kwa jinsi alivyovaa zile uniform za polisi, kofia, mkanda na mpaka kwenye viatu, hali alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa sio msafi kama jinsi ambavyo askari polisi anatakiwa awe, na vitendo ambavyo anavifanya vya kufanya ubabaishaji, kwa maana ya kwanza kukamata kamata watu kutaka pesa, kutokana na maadili yaliokuwa yanaonyesha si maadili ya kijeshi ya polisi au askari wa jeshi la polisi, ndipo wakaona wampe taarifa yule mkaguzi ambaye naye kwa haraka sana akaelekea eneo hilo ambalo imeelekezwa kwamba huyo kijana, na kweli alipofika alimkuta huyu kijana akiwa amevaa uniform kama zinavyoonekana, na wenyewe tukata kumwangalia akajua huyu si askari polisi, kwa sababu hata ukimwangalia uvaaji wake wa kofia, sisi tuvai kofia namna hii, kifungo, mchafu, filimbi hana, mkanda amegeuza, Viatu kule chini ndani amevaa nini? Kuna suruali na viatu ambavyo si vya kiaskari. Kwa hiyo hapo hapo akaweza kumkamata, na zaidi pale ukishakuta watu wameshamzingira, na bahati yake ni nzuri, sema askari wamefika mapema, wangeweza kumdhuru. Sasa sisi tumemhoji kwa haraka, anasema ni kweli hizi uniform sio zake na wala si askari polisi huyu, na wala hajawahi kwenda kwenye mafunzo yoyote ya kijeshi, si jeshi la polisi au majeshi mengine, hajawahi, bali ni ameiba begi la muumini ambaye alikuwa na swali katika msikiti siku nne zilizopita, ambao huyu muumini ni askari polisi wa hapa hapa polisi mkoa, ambaye alikuwa amekwenda kuswali na baadhi ya nguo zake zilikuwa zimekaa kwenye begi. Wao walipita pale msikitini kwenda kuswali, wakati anaswali huyu naye alipitia pale kwenye msikiti na akaiba. Kwa hiyo huyu ni wale vijana ambao huwa wananyemelea kwenye maeneo kama ya misikiti au popote ambapo unaona kuna upenyo wa kuweza kufanya uhalifu, anaweza kufanya. Kwa hiyo sasa hivi tunakamilisha kila kitu, tumpeleke mahakamani.